Sijui umeelewa? Yaani Mbosso na Zuchu ndo wame make headline. Wao ndo watu wanajadili show zao. Huyu sijui alipatia, huyu sijui aliimba nyimbo taratibu kwa nini? Huyu mbona nyimbo zako za kuja? Yaani hivyo mada imekuwa ya mtindo huo tofauti kabisa na watu ambao walikuwa wanategemea labda kuna vitu vingine vitakuwa vipya. Kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini na Mbosso ameonekana kwamba amefanya balaa. Umeona, hata mimi naweza nikazungumza Mbosso ameonekana amelifanya balaa zito, balaa lake alilofanya ni kubwa. Ameonekana amewapa watu nightmare. Yaani inaonekana kama umewahi kuipata story moja ya nyimbo ya CNN ambayo alifanya mtu mmoja anaitwa Albert Mangwair, Fid Q na Chid Benz kama sikosei. Ile nyimbo wanakuambia kabisa kwamba Fid Q aliingiza vesi, au sio bwana? Chid Benz aliingiza vesi, baadaye akaja kuingiza vesi Albert Mangwair. Vesi ya Ngwea ilipoingizwa, Fid Q aliomba tena kurudia vesi baada ya kuona kwamba moto aliouwasha Ngwea, huu moto ni mwingi, kwa hiyo ili niweze kumechi naye huyu, hebu niandike tena, afu ndio kwa hiyo kana P-Funk hao ndo akarudi. Hiyo ni story nimekupa ya kipindi hiko, nyinyi Gen Z kidogo na kwa hamwezi kupata hivi vitu, sisi watu wazima wazima kidogo wenye akili timamu ambao tunapenda Azam. Sasa jana show ambayo ameifanya Zuchu na show ambayo ameifanya Mbosso, umeelewa? Mbosso unaona show yake, hata kama tungekuwa tumepewa mwaka mzima wa Tanzania wote tuseme kwamba tunataka kufanya ubunifu wa show, kila mtu angekuja na wazo, lakini asingekuja na ile wazo la Mad Max. Sijui umeelewa? Ili oya, ule ni umeme, yule dogo amewaza nje ya box, afu box yenyewe ameliacha mbali. Umeona? Ili ni Mad Max ya hatari. Tofauti na jana tumejionea kabisa, unaona kabisa ile kama akina nani ya akina Kilikuu. Umeona vitu hata vieleweki yani. Umeona vitu havieleweki. Sio anakuambia. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Zuchu, nampenda sana yule mdada kwa sababu naipenda akili yake. Yaani Zuchu naipenda akili yake, na kwa hiyo napenda sana. Kuna vitu yuko na yuko very intelligent, lakini kwa maana ya show jana vipo vipande ambavyo amejaribu, amethubutu, na kwa sababu anapenda sana, yani yule anapenda kufanya vitu vya kidunia. Umeona? Kwa hiyo alijitahidi kwa upande wake. Lakini kwa maana Mbosso Khan mshedede. Ule umeme baba, ile Mad Max inatisha. Watu wameanzia Kigamboni ndani huko kwenye mawe huko, picha linakuja kuishia Taifa. Awe ameua sana Mbosso. Kwa hiyo mashindano makubwa yalikuwa ya wasanii zaidi. Umeona? Kwa hiyo tofauti na hapo mimi sijaona kingine kikubwa. Labda kama hivyo tukija kuna
Na jana tumeona matamasha. Kwanza tuanzie juzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuliona Simba Day, tukaiona siku ya Mwananchi, na tumeona wachezaji ambao walisajiliwa siku ya Simba Day, na tumeona wachezaji ambao walisajiliwa siku ya Mwananchi Day, Young Africans. Tumeziona kikosi chote na tumeona matamasha yao. Ni tamasha gani ambayo lilikuwa kwenye mvuto zaidi kwako kabla tuanzie hapo?
Kiuhalisia ukizungumza kwenye mvuto, mimi binafsi naona kama vile matamasha yote mawili walikuwa wamekuja wanashindana wasanii. Yani hamna kitu kingine tofauti na wasanii kushindana. Na ndio maana leo hii hata ukitembea Uswahilini, au sio bwana, story mpaka sasa hivi ni show ya Mbosso na Zuchu.